Bwana, karibu tena wiki nyingine mpya ambayo tumejisikia tena kupita pita mitaa ya Junda pale na tukapitia tena kwa M-Nelly kinyozi pale, at least kujua mawili matatu tena zaidi, but bahati nzuri tukakutana na mjomba mmoja ambaye last week tulipokuja tulimpata tena pale pale, na nikashindwa kwa nini this week tena tumempata pale, lakini haikuwa noma, tukaamua tupige naye story na yeye pia tujue mawili matatu kutoka kwake. Cha msingi ni wewe tu kusubscribe katika YouTube channel yetu @AccramAsuu na uhit hiyo notification bell ili usipitwe na updates zetu, kwa sababu hapa ndo nyumbani na hapa ndio kwao, au sio? Kabla tuendelee, wewe wanakujua kama nani?
Au sio? Au sio?
Yaani jina lako kamili la kitambulisho na kimtaa wanakujua kama nani?
Mi au shega kabisa. Mi mazee, oya. Mi ni Mtaita, mi unajua kama Haman Mwangigo Mwakurega.
Haman Mwangigo Mwakurera.
Mwangigo Mwakurega. Mwakurega.
Mwakurega.
Sina AK sijui kama hiyo watu wanasema AK.
Najua haya maeke zile.
Ah. Mi jina langu hiyo ya Kitaita hiyo.
Au sio?
Mimi nimekuja hapa Junda, mimi na base hapa Junda.
Nakubali.
Nimezaliwa Chuda.
Shida.
Nimezaliwa Chuda, nimesoma St. Augustine's, nikasoma Chuda Day, nikamaliza vizuri.
Oh. Au sio?
Nikaenda, okay, nilikuwa mkorofi kidogo lakini nikaenda mechanic pale MTTI pale.
Ah.
Nikasomea kidogo.
In short,
Okay, in short.
ngoja, in short, school level yako ni vipi yani?
Okay, mambo ya diploma, degree na nini yenye watu wanaita diploma, mimi hapo sijafikia.
Hujafikia form 4 pale, ma college pale.
Form 4 nishafikia. Form 4 college nishafikia pale, nimesoma mechanic grade 1.
Oho.
Nikaingia mambo na udereva. Sasa mimi mambo yangu mambo na udereva.
Bwana oe, congratulations sana. Yote ni part of life ili kutafuta mfuko, kwa sababu hizi elimu zote tunazozijaza katika akili kwa sababu ya kutafuta lishe.
Au sio? Kabisa. Kabisa.
Shwana, kwa sababu Kenya yetu ni kama unavyojua vile ilivyo, inakuwa kidogo tight.
Ndio.
So bila kuwa na kielimu kidogo katika ubongo
Kabisa. Inakuwa fala, inakuwa fala.
inakuwa noma zaidi. E bwana brother, last week mimi nilikuja hapa katika hii kinyozi na nikakupata, na this week pia ninapitia tena hapa na still bado nakuona tena hapa.
Niambie brother. Shega, au sio? Au sio?
Hebu nipe siri, kwa nini unapenda sana kwa M-Nelly kinyozi?
Bana, Nelly kinyozi mazee, jamaa mtu wa watu, ni mtu wa upendo na mtu wa kila mtu.
Sure.
Au sio?
Yeah.
Ukija hapa kama vipi shega, kama kunyolewa shega, una yako moja, kunyolewa hapa ni 50, kama una 40 hapo utapigwa shaving, kama unataka cutting, wapigwa cutting vizuri, ondoka vizuri uko smart fresh.
Sure. Yeah. Yenyewe manake last time mimi pia nilisahau kumuuliza kichwa kimoja anaweza ninyoa vipi, but nashukuru alipomaliza kuninyoa ikabidi nikamwachia tu 100 kwa sababu nilijua ni mshikaji wetu, au sio bwana?
Unaona? Ndio. Sawa, wajua mie inakuja vipi? Okay, kama wewe mfuko wako uko fresh, wajua yategemea na mtu.
Sure.
Kama una mavumba shega, mia utatoa, hata 200 utatoa, au sio?
Kweli.
Town kule unyole na 50. Lakini vya mtaani mimi najua ni 50.
Kweli kabisa.
Nelly bana, kama vipi? Huna ile kiwango ya kuwa kwamba wewe bana maana mimi najua kiwango chake, wewe bana mimi na kiwango kidogo hivi. Atakunyoa kama ni cutting atakunyoa vipi na vipi atakuweka smart.
Oh, so ni mtu ambaye ni understanding, hata kama kidogo kuna kitu kidogo.
Unaona? Na ni mtu mmoja understanding, hana mambo na fujo mingi, si kama wale ambao ukienda pale wanaanza kufyoka nini na nini. Wewe bana, nenda kwa mtu mwingine.
Sure. Kiufupi ni kinyozi wa watu, yaani mtu wa watu.
Nelly ni kinyozi kabisa.
Sasa bwana, una mke na watoto?
Kabisa. Mimi na mke na mtoto mmoja, nashukuru Mungu.
Sure, yuko shule pengine?
Ndio. Yuko shule.
Bwana, congratulations, maana hayo ndo majukumu ya mzee ili maisha yaboreke zaidi na tupate vizazi ambavyo vina elimu.
Safi sana. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Mimi bana sina la ziada kukwambia, ila sijui kama wewe utaweza waambia nini watazamaji wa Triple A Media na hii channel ya Accram Asuu na wale watu ambao wanakuja hapa katika M-Nelly kinyozi, kitu gani unaweza waambia cha mwisho?
Mimi mafans nitawaambia wale wote ambao wananiangalia mimi. Mimi pia nilikuwa kijana kama nyinyi, na mimi pia nimelelewa na mzazi kama nyinyi, japo kuna wengine labda hawajalelewa na wazazi, poleni bure. Naambia kitu kimoja, fanya bidii, jenga taifa. Mambo na mengine kiuni kiuni achana nayo. Mungu ana mpango na wewe, na Mungu ana kitu sababu ya wewe ulikuwa hapa kwenye dunia. Kwa hivyo ile kitu kwa ufupi, mimi nitaongea mingi, lakini mingi sitaongea mingi. Mingi nitakuacha wewe ujijibu mwenyewe. Fanya kitu ambapo ukitoka utajua umefanya kitu kizuri. Hiyo ndio nitakuwa nimesema. Salute.
Bwana, kama mlivyosikia kutoka kwa ndugu yetu hapa Mwangeka, anawapa shoutouts mavijana wenzake na kuwapa Motisha kuwa wazidi kukaza buti ili maisha yasonge. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kutilia maanani, maana maneno ya wazee yanapotemwa chini hayatakiwi kwenda kitupu. Kwa hiyo ni wewe kutilia maanani na kuyafanyia kazi. Sisi tu tuseme tunashukuru kwa kutazama kwako na endelea kufuatilia channel yetu ya ACCRAM ASUU, na kuna vingi vinakuja bado. Bwana, tunawapenda sana, tuko nje.